Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Bwana asifiwe sana. Hebu tusalimiane hewani. Amen. Barikiwe sana. Ni asubuhi njema, Mungu ametupa kibali kuwepo mahali hapa. Ninaamini unayo furaha kubwa mbele za Mungu kuipata nafasi kama hii. Mimi binafsi ninapenda kumshukuru Mungu, amenipa kibali kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Na nikushauri kwamba usipoteze nafasi hii bure, lakini iwe ya manufaa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema, ametupenda, ndio maana ameturuhusu kuwepo mahali hapa. Na siku zote Mungu anakuwa na mipango kamili kwa maisha yetu. Ndio maana anaturuhusu kuwepo mahali kama hapa akiwa na makusudi mema. Bwana asifiwe. Basi asubuhi ya leo, bila kupoteza muda, somo ambalo limenigusa sana katika moyo wangu linasema hivi: katika safari ya kwenda mbinguni tusivunjike moyo wala kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Wote tunafahamu maana ya kuvunjika moyo. Mtu alitamani kufanya kitu fulani, kukakutokea vipingamizi fulani fulani, basi ikamsababisha ajisikie vibaya na kuona kwamba labda asiendelee, anakuwa amevunjika moyo. Lakini mwingine anakata tamaa kabisa, anaahirisha. Na mtu ambaye anakata tamaa anafikia hatua ya kuchoka, kwa sababu anaona kwamba mambo yake hayaendi, mipango haifanikiwi, anaona labda jambo hili halifai, au sikuwaza vema, au sio mapenzi ya Mungu. Tuna mawazo mengi watu mbalimbali kwa vitu kama hivyo, lakini sisi kama watu wa Mungu tusivunjike moyo wala tusikate tamaa, maana Mungu yuko upande wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tutaanza kusoma katika Warumi sura ya 8 kama neno la utangulizi pale. Warumi sura ya 8 ni maandiko ambayo tunayafahamu na tunayasoma mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri tufike mahali pale tuweze kupata neno la utangulizi. Mstari wa 31. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Haya ni maneno ambayo yanatutia moyo kwamba Mungu yuko upande wetu. Mungu anapokuwa upande wetu, hatuna sababu ya kuvunjika moyo wala kukata tamaa. Na ni kitu muhimu kukifahamu, kinatusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Na ujumbe kamili ambao napenda tujikumbushe ni katika kitabu cha Hesabu, Agano la Kale, sura ya 14. Maneno mengine nitaeleza tu, unaweza kusoma mwenyewe tangu sura ya 13 na kuendelea mpaka 14. Nitasoma hapo. Mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnukia Wakamnung'unikia Musa katika na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu, kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Bwana asifiwe. Nafikiri ni mambo ambayo tumewahi kuyasikia labda katika kipindi kilichopita, lakini ndiyo hali halisi kwamba katika ile sura ya 13 Mungu aliongea na Musa walipokuwa wamekaribia katika ile nchi waliokuwa wameahidiwa kwenda, akawaambia kwamba wachague watu 12 kutoka katika kila kabila, makabila ya Israeli, ya wana wa Israeli, waende wakaipeleleze ile nchi. Na alivyochagua, alichukua wale wakuu kwa kila jamii au kwa kila kabila aliyekuwa ni kiongozi. Hao ndio waliochaguliwa na ndio waliokwenda kupeleleza ile nchi. Wamekwenda kupeleleza ile nchi ya Kanani, walikuwa ni watu 12. Walitumia muda wa siku 40. Walizunguka maeneo mengi. Musa aliwapa utaratibu jinsi ya kupeleleza, waangalie mambo mengi mbalimbali, watu wanaokaa kule wakoje, je, wana maboma au wana vituo? Kwa ina maana kwamba alijaribu kuwapa utaratibu wote, ile nchi ni nzuri au sio nzuri au ni mbaya.
Je, wale watu ni hodari au sio hodari? Hiki ni kitu ambacho Musa aliwaagiza wale wapelelezi, na ndicho walichofanya. Wamekwenda kule wakakaa kule siku 40. Kwa wakachunguza vitu mbalimbali, na wakati wa kurudi wakaja na matunda kutoka katika ile nchi, matunda mazuri, na wakaona kabisa kwamba ilikuwa ni nzuri, inafaa, maana ilikuwa nafikiri na rutuba nyingi na mambo mengi mazuri. Wakaleta hizo taarifa, wakasema, Bwana, tumepita katika ile nchi. Ile nchi kwa kweli ni nzuri, inapendeza. Ndio maana anasema kwamba inatoa maziwa na asali, imejaa maziwa na asali. Maana yake ni ambayo inazaa mazao mengi, inamatoa matunda. Kwa hiyo imejaa maziwa na asali. Basi wakaeleza. Baada ya kueleza, waligawanyika katika makundi mawili. Kundi moja lilikuwa na watu 10, kundi jingine lilikuwa na watu 2. Wale watu 10 ndio walioleta habari ambazo zilikuwa si nzuri. Wakasema pamoja na kwamba ni nchi nzuri, lakini wale watu ni watu ambao ni hodari na inaonekana wana uwezo hata kupigana vita kuliko sisi. Maana walijaribu kuangalia wana wa Israeli walivyokuwa wako safarini kwenda Kanaani. Sidhani kama walikuwa na silaha. Vitu vingi walikuwa hawana, na ni mchanganyiko. Unajua watu wanaposafiri, kuna wazee humo, kuna watoto humo, wako na wajawazito pengine, na wengine ni wagonjwa. Maana ni mkutano mkubwa na safari ni ndefu. Hawa ni watu ambao wanasafiri. Katika historia, kutoka Kanaani kutoka Misri kwenda Kanaani ni mwendo wa siku 11 kwa mguu. Lakini walisafiri jangwani miaka 40. Unaweza kujaribu kulinganisha siku 11 ambayo ni kama hata wiki mbili haziishi, lakini watu wanasafiri miaka 40. Kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo unakuta kwamba walikuwa na safari ndefu ya kuchosha, lakini walikutana na mambo mengi njiani humo. Kwa hiyo wamerudi wakaleta taarifa ambazo si nzuri za kusema kuwa kule hatutaweza kuingia kama hali ndio hii. Maana wale watu ni hodari na inaonekana wamejenga maboma makubwa, miji yao ina maboma kiasi kwamba si rahisi jinsi ya kuwashambulia, maana wanakuwa ndani. Na sisi ndivyo tulivyo hivi. Wakatazama ule mkutano wa wana wa Israeli, kaona kwamba ni watu dhaifu ambao hawawezi lolote. Hayo ndio mawazo waliokuwa nayo. Walitazama mambo yote kwa macho ya nyama. Maana macho ya nyama tunaangalia uwezo wetu, tunaangalia hekima yetu, tunaangalia ni jinsi gani tuna uzoefu, tuna ujuzi kiasi gani. Haya yote ndivyo tunavyoyatazama. Biblia imetukumbusha mahali pale kwamba walipofika wakaeleza habari hizi, na baada ya kueleza habari hizi, hawa watu waliposema kwamba Mungu atatuingiza katika ile nchi, kwa hiyo sisi tuende, tutafanikiwa tu. Hawa watu wakakasirika, wakaona kwamba hawa wanaongea upuuzi. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kiroho unaweza ukayaeleza au ukayatendea kazi, watu wasiomjua Mungu wakakuona kwamba akili yako huku juu imepungukiwa au umechanganyikiwa, huelewi unachozungumza, maana katika mwili, lakini katika roho ni nguvu ya Mungu, maana Mungu anatuwezesha. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza mahali pale. Wakaendelea, ikabidi wazungumze maneno walioyaona kule mbele ya mkutano wote. Humo humo kulikuwa na watu wa aina mbalimbali. Kuna waliokuwa wanamtumaini Mungu, lakini wengine inawezekana walikuwa wanamtumaini Mungu katika maisha yao, lakini wakaeleza kila kitu walichokiona kule na kusema kabisa kwamba sisi walituona ni viumbe vidogo vidogo sana, walituona kama mapanzi, na sisi tuliwaona kwa kweli, tulionekana mbele yao kama mapanzi. Ndivyo walivyojiona kwamba hawawezi kila kitu, na wakaamini kwamba na wao ndivyo walivyowaona. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba Walitaka wapambane kimwili, waende kama walivyo, lakini wakisahau kwamba kila siku Mungu ndio aliyewaongoza jangwani. Mchana kulikuwa na wingu lililowaongoza, usiku kulikuwa na nguzo ya moto iliyowaongoza. Wakashindwa kuelewa kwamba huyu ni Mungu ambaye amewatangulia tangu walipoanza safari yao na anaendelea kuwa pamoja nao, lakini wamesahau kwamba huyu Mungu anayewaongoza kila siku anaweza kuwapigania na kuwatetea. Wakaona kwamba hawawezi. Mungu alisikitika na alikasirika pia. Tunaposhindwa kumwamini Mungu, Mungu anajisikia vibaya. Hakuna Mkristo yeyote, hata ningesema mahali hapa, ambaye hajaweza kuona uwezo wa Mungu. Kila mmoja ameweza kuona uwezo wa Mungu katika maisha yake. Tangu ulipookoka ni vitu vingi ambavyo Mungu amekushindia, Mungu amekutetea. Kwanza muujiza wa kwanza ni kuokoka. Wako wengi ambao wanatamani kuokoka leo, lakini wako huko nje. Wewe uko mahali hapa, sio kwamba ulikuwa unafaa sana au ulikuwa unastahili, lakini ni Mungu amekutoa huko akakuleta mahali hapa. Huo ni muujiza wa pekee kabisa ambao sio wa kawaida kuliko hivi vitu vingine ambavyo tunakutana navyo. Bwana asifiwe. Na hilo hilo ndio linakusaidia. Kama jana Mungu alikutetea akakupigania, leo atashindwaje kukutetea? Na leo inawezekana. Lakini lazima tufahamu kitu kimoja, kama nilivyosema, tusivunjike moyo wala kukata tamaa tunapokwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Maana ukifanya kazi na mtu ambaye amekata tamaa, yeye mwenyewe atakuwa ameathirika katika maisha yake kiroho na kimwili, na wale wanaomzunguka pia wataathiriwa kwa sababu ya mambo yake anayoyafanya. Hawezi kuwa na malengo tena, maana amekwisha kuvunjika moyo, maana amekwisha kukata tamaa. Bidii zote alizokuwa nazo sasa hazipo, maana alishakata tamaa, ameshavunjika moyo, anaona kila kitu hakina maana yoyote. Sasa anakwenda anavyoona, maana huyu mtu amekata tamaa, amevunjika moyo. Kwao ni lazima atakuwa amechoka nafsini mwake, hana lengo lolote, hana mpango wowote. Itamwathiri yeye, lakini na wale wanaomzunguka. Mungu atusaidie sana. Kitu ambacho mimi niliona kwamba si kitu kizuri ambacho walikifanya hawa watu 10. Wamezungumza juu ya mkutano wote. Labda wangesema sasa, Musa, kwa kuwa tumesharudi, ngoja tukupe habari za huko kwa sehemu, ili kwamba tuone jinsi ya kuwasaidia hawa watu ndugu zetu. Lakini alitangaza mbele ya mkutano wote. Ni vitu vya kutisha, ni vitu vya kuogopesha, vya kuona kabisa kwamba hawa wale watakapoingia kule wanakwenda kuangamia wote, wanakwenda kupotea wote. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu hawa ndio viongozi na hawa ndio wamekwenda kupeleleza ile nchi. Sasa kama hawa viongozi wanashindwa kumwelewa Mungu katika maisha yao, wanaleta habari za kuona kabisa kwamba hawawezi kila kitu, lakini ndio viongozi katika makabila yao. Kwa hiyo habari watakazozileta hawa watu watazipokea na kuona kwamba ni za kweli, maana ni wanawakilisha makundi makubwa ya watu waliokuwa wanawafuata. Lakini ndio wanaleta habari mbaya, maana hawa ndio watarajia wangeleta taarifa nzuri za kuwatia moyo, za kuwajenga na kusema kabisa kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza, yote yanawezekana. Hata kama kwa macho yetu tunaona kwamba hayawezekani, lakini kwa vile Mungu ni mwenye uweza, haya mambo yatakaa vizuri, maana Mungu ndiye tuliye naye, tena yuko upande wetu na ndio ambaye anatutangulia kila inapoitwa leo. Lakini hawa viongozi wanaleta habari mbaya za kusikitisha. Ni vizuri tujifunze, tukiwa ni viongozi wa vikundi mbalimbali, lazima tuwe na matumaini mbele za Mungu na kuwatia moyo walio wanaotufuata nyuma yetu, maana wanaangalia jinsi gani sisi tunamkiri Mungu wetu kwamba anaweza au hawezi. Lakini kama ni wewe mwenyewe unasema hili jambo haliwezekani, litashindikana, kwa sababu wewe kama kiongozi watu wanakusikiliza unachosema. Unazo habari zipi kwenye kundi lako unalolisimamia? Hata kama ni baba mji nyumbani kwako, wale watoto wako na mke wako wanakusikiliza, unaongea vitu gani juu ya Mungu wetu? Mmekutana na jaribu ni zito, wewe mwenyewe una maneno ya udhaifu, ya kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo.
Unatarajia kitu gani kwa watoto wako? Unatarajia kitu gani kwa mke wako? Kwa mambo ambayo unayazungumza mbele yao. Kwa hiyo mazingira walioyaona huko Kanaani, wakayaona kwamba kwa kweli kwa macho ya nyama ni mambo ambayo ni magumu, hawataweza kushinda, hawataweza kuimiliki ile nchi, na kuona kwamba labda Mungu ni mwongo sasa, maana amewaahidi kwamba atawapa. Wao wanasema hawawezi kwenda huko. Anayesema kweli ni nani, Mungu au wao? Ni maneno ya kusikitisha, maana wamesahau ahadi za Mungu zote ambazo Mungu aliwaahidi. Mungu akisema kitu, si mwanadamu aseme uongo. Ukisoma katika ile Hesabu sura ya 23 mstari wa 19, neno la Mungu linasema kwamba Mungu si mtu aseme uongo. Mungu siku zote huwa anasema kweli, na kama akishasema, ndiyo maana watu wametunga hata nyimbo kwamba Yesu akisema ndiyo, hakuna mwingine anaweza kusema hapana. Kwa nini? Ana uweza wote. Binadamu anaweza kusema chochote, lakini Mungu ameshasema kwamba ndiyo, itaendelea kuwa ndiyo, maana Mungu mwenye uweza, muumba mbingu na nchi, ndicho alichotamka. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusema kitu kingine kikafanikiwa, lakini kila ambacho Mungu amesema kitafanikiwa, maana ni Mungu mwenye uweza wote. Yesu ni mwenye uweza wote. Kwa hiyo anasema kwamba hii ndiyo picha ya kanisa la leo. Watu wanapokutana na majaribu, tunapokutana na majaribu tunasahau ahadi zote za Mungu. Tunasahau ahadi zote na uweza wa Mungu aliokuwa nao. Tunaangalia majaribu, hatuangalii ukuu wa Mungu. Tunaangalia mlima, lakini hatuoni ukuu wa Mungu. Hili ni jambo la kutisha, na tunapofanya hivyo tutakata tamaa. Maana tumeona hili jaribu ni zito sana, hili jaribu hatuliwezi. Maana unataka kupambana nalo kwa kimwili, sio kumuhitaji Mungu afanye. Lakini kama utamhitaji Mungu afanye, mambo yote yanakuwa ni mazuri. Haleluya. Katika maisha yetu kuna kitu ambacho kiligusa sana moyoni mwangu. Wako watu hapa ambao wamekata tamaa. Kuna watu hapa ambao wamevunjika mioyo. Ni katika maisha ya Ukristo, lakini pia katika utumishi katika nyumba ya Mungu. Kuna watu wamechoka, walikuwa na bidii katika kumtumikia Mungu, leo wamechoka, wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Lakini Mungu yupo kwa ajili yetu. Kuna wimbo tumeimba hapa kwamba ukichoka kwa safari ngumu, mwambie Yesu. Bwana asifiwe sana. Tuliimba wimbo huu hapa tena muda sio mrefu. Huyu mwimbaji alikumbuka kabisa, akafahamu kabisa kwamba kuna kuchoka katika safari ndefu. Huyo mwenye uweza wa kututia nguvu ili tuweze kuendelea mbele yuko upande wetu. Hakuna linaloshindikana. Ni mawazo yetu mafupi. Unaweza kuwa na mawazo mafupi ukaona hili jambo haliwezekani, lakini Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Ninapenda kugusa habari za vijana mahali hapa na wengine. Vijana wamekata tamaa, vijana wamevunjika moyo, wameshindwa kumtumaini Mungu katika maisha yao. Wanaona ni mambo ambayo hayawezekani, ni magumu. Huyu mtu alihitaji apate mchumba, mchumba hajapatikana. Ameomba, amefunga na kuomba, hajaona matokeo, hajaona kile kinachotokea. Kijana akafika mahali pa kuvunjika moyo na kukata tamaa. Mtu wa namna hii, bidii ya kumtafuta Mungu sasa hana moyoni mwake. Anakaa kusubiri kitakachotokea. Kuna tatizo moja ambalo limejitokeza sasa hivi.
Watu hawaombi, wanaangalia, anaona kwamba huyu kijana ni mzuri, huyu ni msichana mzuri, anakwenda kuchumbia. Ndiyo Mungu amesema, ni chaguo la Mungu kwako. Kwepa kabisa hiyo. Hakuna kosea kazi, kosea kitu kingine chochote, usikosee kuoa. Utajuta maisha yako yote kabisa. Utajuta maisha yako yote, maana asilimia kubwa ya muda wako unaishi na mkeo. Ndio unakuta kwamba inafika unakwenda kwenye shughuli zako, unatamani urudi nyumbani usiku wa manane, watu wameshachoka, ufikie kulala tu, maana kuna kelele na matatizo pale nyumbani, ndoa yenu haiko vizuri. Hukumwomba Mungu. Inafika mahali pale ndio unasema Mungu, unaona huyu mke wangu si na nini, mbona hukumshirikisha kabla hujaoa? Hukumshirikisha, maana ulikuwa umevunjika moyo, umekata tamaa, umeomba kupokea jibu mapema. Muombe Mungu akupe mchumba. Bwana asifiwe sana. Acha kufuata mawazo yako. Kuna wanao wachache sana wanaobahatisha, lakini wengi ndoa zao zina shida, na hata leo watu wanahangaika, ndoa zao zina shida, haziko salama. Tunatamani kuoa ni vizuri, lakini hebu liwe chaguo la Mungu, liwe chaguo la Mungu. Ndio maana unaweza kufika mahali unatamani kama ingekuwa inawezekana tunabadilishana waume au tunabadilishana wake, ingekuwa nzuri. Mungu atusaidie sana, maana umeshachoka lakini huna namna. Tuli hapa mbele hapa nitajitenga na wengine wote na kuambatana na huyu siku zote za maisha yangu. Tunasubiri baada ya wiki moja na wengine wataapa hapa. Swali linabaki pale pale, ni chaguo la Mungu? Lazima ujihoji kabisa. Tusifuate mawazo ya kwa kutazama na kuona. Wako wengine labda wanashauri kwamba wewe labda ungeoa huyu, huyu ni mzuri, anafaa. Muombe Mungu athibitishe kama ni yeye siku zote. Usijiendee tu kwa sababu umeshauriwa. Hapana, itakuletea shida kesho. Unaposhindwa kwenye ndoa na maisha yako ya kiroho hayawezi kwenda. Huo ndio ukweli. Watu wamefikia hatua ya kuachana na wake zao na kutaka kuoa mwanamke mwingine au kuolewa na mume mwingine. Kwa nini? Sio chaguo la Mungu. Mungu akichagua ni safi. Majaribu yatakuwepo ya kawaida, lakini siku zote ushindi utakuwepo, na bado una ujasiri wa kumwendea Mungu, maana ndio aliyekupa mke huyo, ndio aliyekupa mume huyo. Mwambie Mungu, wewe ndio ulinipa mke huyo, wewe ndio ulinipa mume huyo, mtengeneze, mrekebishe. Bwana asifiwe sana. Hilo linawezekana kwa sababu ulimwomba Mungu akafanya. Lakini pia niligusia kitu hiki kwamba ndoa zetu, ndoa kwa kweli, kama ulianza bila Mungu, hilo ndio changamoto. Lakini basi utamsihi Mungu akusaidie katika hilo, na ukaendelea kuwa mwaminifu, Mungu atakusaidia. Lakini tusifikie hatua ya kuona kwamba sasa hii ndoa haifai, nifanye utaratibu unaowezekana niasi. Hapana. Biblia imetuambia mahali pale juu ya wana wa Israeli, Yoshua na Kalebu akasema kwamba msimwasi Bwana. Maana mtu anapokuwa amekata tamaa, mtu anapokuwa amechoka, yuko tayari kufanya kitu chochote. Anaweza akaamua jambo la ajabu sana. Watu anaamua kwenda kuoa, anasema huyu ili nimkomeshe huyu, ngoja nilete mwanamke mwingine, atakimbia tu. Mungu atusaidie sana. Lakini kutie moyo wewe mama, hapo ni nyumbani kwako, unaondoka unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Usiondoke nyumbani kwako, hapa ni nyumbani kwako kabisa. Unamwambia unasemaje? Leta tu kama tuko, lakini mimi hapa siondoki, maana hapa ni kwangu. Bwana asifiwe sana. Mungu atakutetea. Unajua tunajaa hofu, lakini Mungu anasubiri kitu kimoja tu katika maisha yetu.
Kitu ambacho Mungu anapenda kuona unafanya, chukua hatua ya kwanza ya imani kwamba hapa ni kwangu, siondoki. Mungu naomba unitetee. Mungu atafanya. Lakini usipochukua hatua, hautauona ukuu wa Mungu. Utakimbia, utamwacha yule bwana na matatizo yake. Si umetoa na nafasi imebaki wazi, analeta mwingine anajaza pale. Sio mwenyewe umeruhusu. Unaondoka unaenda wapi? Hapo ni nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunasema kwamba mwanamke haruhusiwi kukimbia kwa mumewe. Wasukuma wanasema mashimbe. Kwenda mashimbe ni dhambi. Kaa nyumbani kwako, unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Sifundishi unyumba hapa, lakini ndio ukweli. Tupone kwa hilo. Kuna wanaopenda kukimbia nyumbani kwao, wanakaa nataka nitakwenda kwetu, nakwenda kwenu wapi? Mungu atusaidie sana. Kwa kaa kwenye nafasi yako. Chukua hatua ya imani kwamba Mungu akutetee. Mungu atakutetea kwa sababu umechukua hatua. Usipochukua hatua, shetani atakugaragaza, atakuonea kweli. Mpaka utaona kwamba kumbe Mungu labda hayupo, lakini Mungu yupo na anakushangaa. Mungu atusaidie sana. Lakini pia kitu kingine ni biashara zetu. Tumefundishwa mambo mengi sana juu ya ujasiriamali na biashara. Inaweza kana imegoma na nini, lakini hebu mtegemee Mungu. Usikate tamaa kwa kila ambacho ndoto zako zinakutuma kwamba ufike mahali fulani. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Iko siku Mungu atakuinua kutoka pale ulipo, utapiga hatua nyingine. Lakini wewe mwenyewe utakapovunjika na ukata tamaa, bidii zote zimeisha na wala huwezi kuendelea kuombea tena hilo hitaji. Maana unaona kwamba sasa imetosha, hata kama nimeomba sana, mbona sijapata chochote? Lakini hebu tuendelee kumtafuta Mungu. Hebu tuendelee kumwomba Mungu, maana Mungu ana mipango yake. Inawezekana na kusubiri kufika mahali fulani atakuinua, maana ahadi za Mungu ni amini na kweli. Bwana asifiwe sana. Ninasoma habari za ndugu mmoja ambaye alikuwa anamwombea ndugu yake aokoke. Huyo ndugu aliomba muda mrefu sana. Yule ndugu hakuokoka, ikachukua muda mrefu. Aliomba muda wa miaka 40. Miaka 40 sio siku mbili. Bwana asifiwe sana. Nikisema kwamba wale miaka 40 wasimame hapa, wako wachache, si ndio? Ni miaka mingi. Siku alipokuwa anamaliza safari yake amefariki. Kwa sababu alikuwa amewashirikisha ndugu zake kwamba jamani, ninatamani fulani aokoke, endeleeni kunisaidia katika maombi. Akaenda kumwombea, kuomba pamoja. Siku imefika ya kifo chake, siku ya mazishi yake, yule ndugu ndio akaokoka. Bwana asifiwe sana. Mungu alilitimiza, lakini miaka 40. Wewe hitaji lako umeliombea siku ngapi? Sasa hivi tumechemka. Bwana asifiwe sana. Tumechemka kwa sababu ya maombi ya siku ngapi? 40. Baada ya miezi miwili mitatu tunarudi kule kule. Sio mapenzi ya Mungu. Ukishachukua hatua, hebu nena nayo kwa ujasiri muda wote. Maana Mungu sio Mungu wa kubadilika badilika, leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Hebu shika hatamu kabisa na uamue, usikate tamaa, usivunjike moyo, usichoke. Bwana asifiwe sana. Hatua tuliyokuwa nayo tuende nayo hivyo hivyo kila inapoitwa leo, maana inawezekana. Mungu tunayemwomba kila siku mahali hapa, sio kwamba kufika mwezi wa 7 au wa 8 atakuwa amebadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa habadiliki, na sisi hatatuweza kukaa katika hali tuliyokuwa nayo. Tumekusanya nguvu nyingi katika maombi, tunaenda vizuri. Labda wale wengine ambao wamekuwa wanaona ni kama maombi ya wengine, hilo ndio tatizo, lakini ni yetu wote pamoja. Kanisa lilipoona kwamba haya ni maono mazuri, likayaleta, ni ya manufaa kwetu kwa kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama ni kuombea biashara, endelea kuiombea. Naamini iko siku Mungu atakuinua, atakutetea, mambo yatakaa vizuri.